Yaani kitu ambacho ulikuwa hujui kuhusiana na Diamond na Tanasha ni kwamba yani mama yake Diamond ndio ilikuwa chanzo cha ya kwa mama yake Diamond ndio chanzo cha kataa kabisa P Mawenge ni pia akawa mpole sana, hakujibu chochote kile kama jamaa alivyosema ujamaa, unaona alivyotoa nguo atapotea, akazidi kufanyikiwa mafanikio makubwa sana na wezekana kwamba atapotea, lakini ndio hivyo, kasaini hadi msanii na akatoa ngoma kali, video ambayo imekuwa kubwa sana hapa Bongo, ambayo imetikisa kiukweli. Ngoja nikuone hapo, utaicheki ilivyokuwa bomba zaidi. Yes, unaona video ngoma kali hiyo hapo, cheki shooting ambayo imetoka hapo, umeona. Kwa hiyo katika vitu ambavyo wamevifanya kwamba Konde Boy, kitu kikubwa ambacho amekifanya bwana Harmonize na kumsaini msanii pale ambaye anaitwa Ibra. Na Dogo niseme kwamba amefikisha mahali ambapo ni pazuri, ambapo watu walikuwa wategemee kama Dogo atafika hapo, lakini amefanya kitu kikubwa sana eh.
Yo, Chinga, what's popping up? I just chilling home, man.
Sitaki kuongea mengi sana na kuachia tu macho yako, tazama kitu kilivyotoka bomba zaidi, unaona bwana.
Yeah, pull up.
Na kitu ambacho kimewafikisha mahali sana, ambapo hata Konde Gang imeweza kufahamika na watu kuijua kwamba kuna msanii fulani bana, huyu jamaa katisha noma sana. So wengi wametoa comment sana kuhusu hii video kwamba ni nzuri sana.
No. Na, na, na.
So mimi naongea ni shabiki ambazo comment ambazo wameziweka hivi.
Ayete, yeah.
So ni kitu kikubwa sana kwamba Bongo.
Konde boy,
Konde Gang kwamba usisahau pia kusubscribe kwenye M2TV Online, kufuatilia kama hivi hapa inapatikana hapo YouTube kali kama hivi, unaona.
Mi baba yangu sio Magufuli ama Kenyatta wa Kenya, nikudanganye Mugabe ni uongo, sio sawa. Hata nyota yangu meni ya sufuri, sio wakupata tena.
So kaa hapo hapo usibanduke yani.
Kula yangu tumazabe, sina mchongo kachawa. What I believe, what I believe, no man no love. Yupo mpaka moyo akaugawa vipande. Nimeumbwa na wivu, mina wivu, moyo wangu sambovu, hakuwaga mchoyo, kutwa miguru pande. Kwanza mapenzi yamezaliwa Bombe, masongi kwenye majani. Utaweza mwana wa mbonde amemshinda sharukani. Agiza nyama na pombe, atulewe twende chumbani. Nikupe mogwaja ng'ombe, kisigino kiwe begani. Baby uleni miswezagi kuzunguka. Eh. Yani nipe nikupe kabla kuja pambazuka.
Konde boy, siku hizi kupenda penda kumepitwa na muda. Tururururu. Yani akikupa kula akisusa mwingine atakuja. Tururururu. Usijidanganye umemkamata mtoto wa mujini, magoli mengi Samatta, hata uzame chumvini, ila kuna wazee wa migodi awagonga gihodi. Ujifanye mjanja unachunga, ila ndo wanalipa kodi. Atadanganya naenda jogging, kumbe yuko loji. Mwenzako anajaza mimba, uko jimu unajaza bodi. What I believe, what I believe, no money, no love. Yupo lompaga moyo, akaugawa vipande. Nimeumbwa na wivu, mina wivu, moyo wangu sambovu. Hakuwaga mchoyo, kutwa miguru pande. Kwanza mapenzi yamezaliwa Bombay, masongi kwenye majani. Utaweza mwana wa mbonde amemshinda sharukani. Sio unakunywa tu mapombe, unajua nelipa nani? Twende kakupe gula ng'ombe, ukaugulie nyumbani. Baby olani, misuzagi kuzunguka.
Yani nipe nikupe kabla kuja pambazuka.
Ah, siku hizi kupenda penda kumepitwa na muda. Yani akikupa kula akisusa mwingine atakuja. One night stand.
Mnashusha mida inakwenda.
Mbuzi kafa kwa bucha, mbona sauna ya yusha? Ukichelewa ntasusa, hebu sogea kwa chepa.
Yani Alikiba bwana, kitu ambacho alikuwa anajivunia na Awakili na Chidi ni kwamba alikuwa anajivunia nao sana, kwa sababu ni watu ambao wanafanya kazi nzuri ambazo zilikuwa zinawafikisha mahali. Unaona, kwa kuondoka kwao imekuwa ni pigo, yani da jamaa anasema nini, ila basi kwa sababu amejaribu kuongeza baadhi ya wasanii, lakini kwamba anasema kuondoka kwa watu wawili hao kwake imekuwa yani hakuzoea, kwa alikuwa ameshazoea kuwa na watu hao pia company nini, na ni watu ambao walikuwa wanafanya kazi nzuri kubwa ya kumfikisha mahali. Kwa hiyo Kiba bwana amesema japo kuondoka kwao, lakini haimpi pressure, wajua haimpi shida, kwa sababu ameongeza vijana wengine pia kama tunavyoona hapo, unaona wakina Tommy Flavour kama unavyomcheki hapo nini, unaona Tommy naye pia amefanya kitu kikubwa, na Tommy pia ilikuwa ni ngumu sana kukutana na Alikiba, lakini anamshukuru hata kipindi alikuwa hayupo alikuwa akimshukuru sana Alikiba. Unaona mambo kama mnavyomjua mwanadada Wolper amekuwa ni mwanadada ambaye ni mtu wa kiki sana, kama watu wanavyomchukulia kwamba anaaibisha bwana. Kwa nini mtu mzima mtu mkubwa anafanya vitu kama hivyo, anapokea milioni 2? Kwa hiyo bwana, nitaka nikwambie kwamba wapenzi washabiki wa Wolper ni kwamba jamaa anachofanya ni kwamba ni kuwainua, ni kuwasupport wadau. Kama uko tayari unaweza kumfollow ukapata vitu hivyo. So share, subscribe.